Na hii habari ya kwamba nimelazimisha mahakama, kwamba mahakama huwa inaombwa hailazimishwi. Sijakulazimisha mheshimiwa, nimekuomba. Yes, nimeomba very forcefully, lakini nimeomba emphatically, yes, lakini nimeomba. Kwa hiyo hii habari kwamba nimelazimisha ni ya kwake. Mimi nimeomba moja, don't accept adjournment. Mbili, dismiss the charge and acquit. Hayo ni maombi yangu. I hope alinisikiliza, alinisikia sawa sawa. Mheshimiwa, mahakama yako tukufu imeambiwa hivi, kitabu, naleta kitabu, natumia sheria vitabu kama The Trial of Jomo Kenyatta by Montagu Slater hakina maana. Sasa mheshimiwa, kwenye sheria za Tanzania ninavyofahamu, sheria yetu ya ushahidi inasema kwamba kwenye masuala ya public history, in matters of public history, science and such like, unaweza, mahakama inaweza ikatumia vitabu, na I hope sitakuwa.
Mheshimiwa, samahani, inawezekana nikawa nje, lakini kama kitakuwa kinaitwa kitu kipya, ila nilikuwa najaribu kuiweka sawa. Nilisema kitabu kwenye sheria za precedent hakiibind mahakama yako. Mahakama yako inatumia kuongeza uelewa, yaani kwenye kufanya maamuzi. Nilitumia maneno haya. Sasa si nataka kama anaenda mheshimiwa anaiomba mahakama yako imuongoze kwenye yale niliyo submit kwamba kwenye sheria za precedent kitabu hakibind mahakama yako, ila ni maamuzi ya mahakama za juu ndio yanabind. Nitumia maneno, si kama yako zilikuwa sawa hizo. Sasa naona anaanza Evidence Act kama anatoka.
Mheshimiwa alidismiss mimi kurefer kwa kitabu. He made a very dismissive statement kwenye nini? Kwenye hiyo kwa mimi kuleta hiki kitabu. Anasema huwa hatutumii precedent. Kitabu sio precedent. Kwani nani aliyesema ni precedent? Kwani nani aliyesema mheshimiwa, huu ni uamuzi ambao unatakiwa ufuate? Who said that? Sikumbuki kama mimi nimesema this is precedent. Nimesema tu kwamba isije ikasemwa kwa mahakama hii kama ilivyosemwa kwa mahakama ya the Kapenguria trial kwamba hakimu aliwakubalia kila kitu alicholeta na kuwakatalia defendants kila kitu alichoomba. That's all. I was saying mahakama hii isikubali kutumiwa namna ambayo nimeielezea. Sikuwa nasema this is precedent. The wakili wa serikali should know this. Sasa mheshimiwa, nije kwenye hoja ya maombi yao yanayosema kwamba wameleta maombi na mimi nimesema nipatiwe nakala. Did I say that? Did I? Ninachokumbuka mheshimiwa, nilisema tunaletewa stories, wewe huna, na mimi sina. Tunaletewa stories ambazo wewe huna, hujapewa wewe na mimi sijapewa. Na hujapewa kwa sababu kifungu cha 194 kinasema ni ex parte. Kwa hatujui yapo hayapo, hatujui. Wewe hujui, mimi sijui, wanaojua ni wao. That's all I meant. That's all I said. Usikubali kuahirisha kesi kwa jambo ambalo hulijui. That's what I meant. Sio kwamba tulitakiwa tuwe sere. Ninafahamu hicho kifungu cha 188 zamani kaka, na kwa msaada wako sasa tunajua ni kiko 194. Mheshimiwa wakili anasema hivi, mashahidi wanaotaka wawafiche watakuwa examine, watakuwa cross examine, watakuwa re-examine. Kwa hamna shida, hamna shida. Na amesema kinachotafutwa hapa ni sio sura ya shahidi. Hatuangalii sura, tunasikiliza ushahidi. What about mahakama kufanya inferences as to demeanor? Mahakama itajuaje kwamba huyu shahidi ni mwongo? Haimuoni. Shahidi akiwa hapo ndani huwezi kumuona
Ni kipya, lakini anyway, kwa kuweka sawa, hafichwi kwa mahakama. Shahidi kwa mahakama anaonekana always. Yaani hii labda kama ni mgeni kwenye practice, hafichwi kwa mahakama. Mheshimiwa, sio kusema mahakama itaonaje kwa demeanor. Hatulisema hiyo kwa sababu tunajua practice iko wazi. Shahidi anapotoa ushahidi anaonekana kwa mahakama, hata kama amefichwa hapo anaonekana kwa mahakama. Labda hiyo haieleweki.
kwenye ile box hii.
Ndio maana nimesema labda kama ni mgeni, nitaka nikwambie shahidi maombi haya ni kufichwa kwa the other side, lakini sio mahakama. Mahakama inamuona kwa zile taratibu zote zipo. Kama ni mgeni kwenye area labda, lakini hata ukikaa kwa mheshimiwa unamuona shahidi anapokaa.
Yes, na ndio maana nilisema justice must also be seen to be done.
Hata demeanor inaonekana. Mheshimiwa anamuona.
Endelea.
We will not be able to see justice being done. Hiyo ndio hoja yangu. Ficha mashahidi. Kama watakuwa cross-examined, watakuwa examined, watakuwa re-examined, that is besides the point. The point is they will be hidden from public view, from the accused person. They will be hidden. They will be hidden. Kuangalia tu box lilivyo hivi, na nimeona la mahakama kuu vile vile. I don't think mtu unaweza ukamwona mtu ana testify hapo, sijui. Box hilo hapo kila mtu analiona. It is a blatant, the most blatant disregard ya rules of fair adjudication of cases. Justice must be done. It must also be seen to be done. It will never be seen to be done if you hide witnesses. Na sio witnesses peke yake mheshimiwa, sio the identities. Amesema sana juu ya section 194. Amezungumza sana juu ya 194. Sasa mheshimiwa, kwa sababu ana rely on this one, mambo ambayo yanafichwa, Non-disclosure as all limitation as to the identity and whereabouts of the witness. Two, non-disclosure or limitation, non-disclosure of statements or documents. And hiyo ni C. Kwa B and C, sio tu wanaficha nyuso za mashahidi, wanaficha ushahidi, wanaficha documents, wanaficha witness statements. Non-disclosure of statements or documents.
Mheshimiwa, ni likely to lead, asisome mheshimiwa, ni likely to lead identification of witness.
Yes. How do we know who they are, what you have? Well, how do we know that?
Katuga, unasemaje?
Mheshimiwa amekisoma kifungu, anakirifaa kifungu, lakini hakitafsiri, yani hakisomi kwa uzima wake ili kuleta maana iliyokusudiwa. Inasema ni statements or document likely to lead to the identification of witness, lakini not the content of substance of the document or witness statement kwenye committee. Yaani ile statement ambayo itamtambulisha kwamba mimi fulani imesainiwa na hicho, sio.
Sasa, yaani mheshimiwa, ni hivi,
Ndio.
Mheshimiwa, ni makini.
haya hicho kifungu anachokizungumzia ni majanga matupu. How will we discredit the witness tusiyemfahamu kwa mfano?
Sasa mheshimiwa, naona ndo amekuja kukipinga kifungu mbele ya
No, si kipindi ninachosema ni kwamba this is mnachotaka, mnaleta mahakamani kuomba adjournment ili mka-abuse the judicial process kwa kuficha mashahidi. That's what I say. Nasema mnaficha sio nyuso tu. How do you discredit the witness bila ambaye humfahamu? Kufahamu anakaa wapi, kufahamu anafanya kazi gani, you don't know nothing about the identity. How will you do that kwenye cross examination? Sasa unaifahamu?
nikujibu.
Submit to court.
Yes. Ni hivyo mheshimiwa.
Address.
Kwa hiyo kuna mambo mengi, kuna issues za the court making inferences as to demeanor, kuna issues za shaking the credit of witness through cross examination. How do you do that? Kama huna nini? Well, if they cannot they can withhold disclosure ya nini? Ya documents or identity ya nani? Anyway, endelee. Mheshimiwa, umeambiwa sana juu ya sympathy kwamba naomba sympathy, sympathy, sympathy. Naomba huruma ya mahakama. Mimi siombi huruma ya mahakama, sijaomba ruhusa ya mahakama hata kidogo. Siombi na sitaomba ruhusa ya mahakama.
Endelea.
Nachotaka na ambacho nakisimamia ni kwamba utaratibu wa mahakama usichezewe, usiwe abused kama katiba inavyomtaka DPP ahakikishe hakuna abuse of the court process. Kwa hizi ninachosema, siombi ruhusa huruma ya mahakama na sijaomba na sitaomba.
Rudia tena. Rudia, ndio.
Ninachotaka ni kwamba utaratibu wa mahakama usichezewe. Hoja yangu ni kwamba mawakili wa serikali na DPP anachezea utaratibu wa mahakama, na nimesema hivi, these interminable adjournments are classic abuse of the court process, na wanawajibu kikatiba, nimesema, wa kuzuia abuse of the process, na sheria yao inasema wazuie the National Prosecution Service. Badala ya kuzuia abuse of the court process, they are abusing it themselves. And I'm saying mahakama isikubali tena.
Sio kuomba huruma, sio kuomba. I'm not the kind of person who will seek sympathy ya mahakama, kwa sababu nasimamia ninachoamini kuwa ni cha kweli. Wanaoomba huruma ya mahakama ni wenye hatia, ni wenye hatia. Kwa hiyo habari ya kwamba wanaomba huruma, siombi huruma mheshimiwa. Nimesema tu kwamba kuna exceptional circumstances kwenye kesi hii ambazo nimezielezea. Ni kesi ambayo hata aseme yeye sio mwanasiasa, ni kesi ambayo the classic political case. It's a political trial. Ndio maana inavuta dunia nzima, because it is a major political trial. You like it or you don't, that is besides the point. Kwa hiyo interest ya kimataifa ya hii kesi na kelele yote inayozunguka, you have to look at it. You have to, huwezi ukafumbia macho ukaruhusu tu waendelee kwa John. Mahakama yako tukufu imeambiwa kwamba kesi ya uhaini kwa mujibu wa kifungu cha 39(2) haibagui washtakiwa.
Endelea.
Ni kweli haibagui washtakiwa, lakini kwa sababu ni kesi ya uhaini, kwa sababu ni kesi ya uhaini, with all the consequences za kesi ya uhaini, mahakama haitakiwi kuruhusu waendesha mashtaka kuleta huu mchezo wa adjournments. This is the most serious case. The most serious case. Ndio kesi ya kwanza kwenye sheria zetu za jinai. Ya kwanza. Section 39, treason. Ndio kesi kubwa kuliko zote kwa mujibu wa katiba yetu. Kubwa kuliko zote, uhaini. Nilisema penalty is to suffer death by hanging. Ni kubwa kuliko zote. Kwa hiyo sio kesi ya kuletewa mchezo na mawakili wa serikali. Tumeambiwa kwamba Maria Ria versus Matundura, kwamba tunatakiwa kupigania haki within the rules. And I agree entirely with that principle, Mheshimiwa. What are the rules? What are those rules kwenye shauri hili? Rule namba moja ambayo nimeisema na hawajaijibu ni kwamba ukishasema Ukishasema mwendesha mashtaka kwamba upelelezi umekamilika, faili imepelekwa kwa DPP, limesomwa, amepata legal opinion, kinachofuata, rule inayofuata, you send information to the High Court. You don't come to the court asking for another adjournment. You send information to the High Court. Ndio rules zinavyosema. Kwa badala ya kutuletea maneno, walitakiwa tuambie file limeshakwenda High Court. Ndio sheria inavyosema. Na amesema mimi sio layman, ni kweli. Sio layman. Najua kwamba sheria inasema once ukishasema mko tayari ni High Court. Sio kurudi hapa kuja kuleta stories. Narudia kusema Mheshimiwa, I'm sick and tired of these interminable adjournments. I'm in prison. Wao wana luxury ya kuomba ahirisho na ahirisho na ahirisho. Hawako gerezani. Mimi niko gerezani. Niko kwenye death row. Nakaa na wafungwa waliohukumiwa kunyongwa. We are not playing games. Kwa hiyo rule, peleka High Court. Halafu kama unataka kuficha mashahidi, nenda High Court. Faili hiyo limekwenda. Hii mahakama isiendelee kukaa na faili ambalo ushahidi umeshakamilika, limepelekwa kwa DPP, amelisoma. It cannot continue like this. And this brings me to Yahaya Upanga. Kwa sababu wakili mkuu wa serikali anasema Yahaya Upanga is distinguishable. What is the principle in Yahaya Upanga? Kanuni kuu, what is the holding in Yahaya Upanga? Ni kwamba mahakama inaweza kukataa kwa adjourn hata kama hakuna kifungu, inaweza kuinvoke its inherent powers to, after refusing an adjournment, inatumia inherent powers to dismiss and acquit. That is the principle. Facts may not be the same. Hakuna facts za kesi moja mbili zinazofanana kwa kila kitu. But the principle, what is the holding? Kama mahakama ikikataa kuahirisha, inafuta kesi. Na hiyo hajaijibu. Hajaijibu kabisa kwa sababu haijibiki. Na ndicho nilichosema, Mheshimiwa, do not accept another adjournment. And if you agree with me, which I ask you to, move on to dismiss and acquit. The principle in Yahaya Upanga is absolutely clear. Mheshimiwa, kuna hoja imeletwa ya ajabu kabisa hapa, ya ajabu kabisa. And I have to wonder. Wakili mkuu wa serikali amesema kwamba ninaposema wapeleke shauri, wapeleke faili mahakama kuu, alafu kama wanataka kuficha mashahidi as they saw love, then wa apply baada ya kuwa wamepeleka faili, baada ya kuwa tumeachana hapa. Anasema wakifanya hivyo That will be an afterthought. Haitakiwi, maneno yake hayo. Kupeleka hili faili mahakama kuu halafu ukaomba kuficha mashahidi is an afterthought, haitakiwi. Sasa mheshimiwa, section 194, their beloved section 194, notwithstanding any other written law, before filing a charge or information or at any stage of the proceedings under this act. Kwa information inayopelekwa baada ya faili na information kuwa imepelekwa High Court cannot be an afterthought because it is provided for by 194 subsection 1. It is not an afterthought. Kama ingekuwa an afterthought, I assume bunge lililopitisha hii kifungu wangejua. The fact kwamba imewekwa kwenye sheria haiwezi kawa afterthought. Wanachokifanya hiki cha kurudi hapa, badala nimesema insistently, nataka kesi, twendeni High Court, pelekeni taarifa. I have been insisting on this, but hawataki, wanataka tuendelee hapa, adjournment, adjournment, adjournment. I'm the one who wants us to go to the High Court. Nataka nikaone huyu anayesema mimi ni mhaini ni nani. Sasa kwa hiyo, kwa sababu sheria inawataka wapeleke huko, let's do what the rules say. Peleka information High Court and then ukaombe kuficha mashahidi huko kama sheria inavyosema, at any stage of the proceedings after filing the charge or information. Sio turudi hapa tena. Mheshimiwa,
Subiri.
section 260.
Subiri kidogo.
Okay.
Yes, endelea.
Mheshimiwa, section 265 ambayo amesema wao ndio wameitumia, amesema tusiende kwenye 262 6 kama nimemwelewa sawa sawa. Mheshimiwa, 265
Mhm.
ni ya kuombea adjournment,
Yes.
ya kuombea adjournment. Mimi nimesema mheshimiwa, kwa vile 265 inakupa mamlaka ya kukataa, nimekuomba ukatae na nikakupa sababu ya kukataa adjournment.
Na hiyo sababu nimesema iko 262(6). Walitakiwa wa comply na 262(6), sio waje kuomba adjournment. Kwa nilipotaja 262(6) nilikuwa naitumia kuonyesha kwamba hakuna reasonable cause, kwa sababu unatakiwa kuadjourn if there is a reasonable cause. Hakuna reasonable cause. Hawa watu hawajatii sheria, wamekiuka sheria, walitakiwa waende wapeleke hili shauri huko Mahakama Kuu, and then ndio tuendelee, wakaombe huko wanayotaka kuyaomba, sio waje hapa mahakamani tena kuja kuomba ahirisho lingine. Kwa hiyo Mheshimiwa, my reference to 262(6 was only for that. It was intended to show that they are not in compliance with the law. Hawajatii sheria, hakuna reasonable cause, hakuna sababu ya msingi ya kuwakubalia, sio sababu nyingine. Mheshimiwa, two final points. Moja ni inayohusu kesi iliyoko Mahakama ya Afrika Mashariki. Nimesema Mheshimiwa, nimerifaa hiyo kesi kama nilivyorifaa mambo mengine kuonyesha kwamba kuna exceptional circumstances. Hii kesi ina mambo mengi mengine yanayohusiana nayo ambayo yanatakiwa yaipe mahakama yako sababu ya kukataa ahirisho tena, na nimekueleza mambo hayo Mheshimiwa. We are being affected as a country. The judiciary, the court is itself on the dock kwa sababu ya hii. Na sasa tumepelekwa kwenye kesi zingine, tumepelekwa kwenye mabaraza ya kimataifa kwa sababu ya kesi hii. These are exceptional circumstances ambayo zinaifanya mahakama, they should be enough kuiwezesha mahakama yako kusema no, nendeni High Court. Go to the High Court. Simple. No more adjournments here. Faili imekamilika, go to the High Court. Tukamalizane huko. Sasa kwa sikuleta hiyo kesi ya Chief Justice Willy Mutunga na wenzake ili mahakama yako itumie kama precedent. I'm smarter than that, I hope. Sasa naomba nimalizie Mheshimiwa. Naomba nimalizie. Na naomba nimalizie kwa hicho nilichokisema. On the basis of Yahya Upanga and on the basis of Martin Nguma, mahakama hii isiwakubalie hawa mawakili wa serikali ahirisho lingine, na ikikataa kuwakubalia ahirisho lingine on the basis of those two decisions, it should dismiss The charge and acquit. Ni hayo, Mheshimiwa.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna baa maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.